Msikilizaji, hujambo? Karibu katika kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Bado tunaendelea na kitabu cha Shetani wa Kibuki. Kabla ya kuendelea, nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Salata akamtafuta Makame Mbwembwe, mwanachama wa ngoma na mfuasi wa Shetani wa Kibuki mwenzake. Hii ndiyo tiba ya asili. Makame, baada ya kufanya tiba naomba tufanye maongezi. Ila Makame alionyesha shaka ya kikao hiki. Salata, kuna nini tena? Au ndo uzushi umeshaanza tena? Kichwa cha Salata kikapata moto juu ya uga wa Makame. Akajiuliza, ujasiri wa Makame umepotea wapi? Au machale yashamcheza? Moyo ulimpa shauku ila alilipotezea. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Bahari inapokupwa hubeba siri nyingi, inapojaa huzifichua siri hizo. Salata alimsisitiza Makame Mbwembwe wakutane, naye hakuwa na namna, akaukubali wito na akauitika. Makame, we ni ndugu yangu, lazima likitokea la kukukanya nifanye hivyo na la kukupongeza nichukue msondo nipige. Salata alizungumza kwa hamasa. Huo ndio utu ndugu yangu, sasa lete mchako, aliongezea Makame Mbwembwe. Na kuambia kuhusu huyu mrembo wako wa kihadharani, yule mshihiri kashapata habari. Makame Mbwembwe alimtazama Salata kwa jicho kali, kisha akamjibu, ala, what next? Kisha Salata akaendelea kusema, dunia hii imejaa vizabizabina. Salata alizungumza huku macho yake yakiongeza chumvi kwenye fitina ipikayo kwa mkono wake. Wala usijali dada, liwalo na liwe. Ni mpumbavu gani aokotaye dhahabu akaitupa? Aliuliza Makame Mbwembwe. Hakuna, aliongezea Salata. Kama ni hivyo, si mkuki si bunduki, kwake si banduki. Nimeshafika hasa, wajua anavyonipa. Naendesha na kutamba mji huu kwa hisani yake. Halafu anatokea mtu from nowhere anakubania pua. Faudhi, Faudhi. Faudhi gani we mpuzi? Makame Mbwembwe alikamata pua yake huku akamtazama Salata. Wewe, nakupenda hapo Makame. Sasa nataka tufaidike sote. Makame alimtazama Salata kisha akamuuliza, kivipi? Kila mvuvi na mshipi wake. Salata akaongeza, aa, Makame wewe ubinafsi umeuanza lini? Mimi nina mchongo bwana, mshihiri lazima afilisike. Ha ha. Makame Mbwembwe alicheka kwa sauti. Sawa, mji bila mipango utatushinda. Hivyo ndivyo alivyoishi Salata. Alikuwa ni moto kwenye mafia matatu: Farida na Faudhi, Faudhi na Fadia, Farida na Makame Mbwembwe. Aliweza kuwaunguza na kuwaungua. Wote waliishi nao kwa uaminifu, wote walimwamini japo alikosa uaminifu. Ni nani kati yao aliyeng'amua haya? Hapana. Labda Makame, kwa sababu alikuwa ijora moja naye. Makame alikuwa na ukaribu sana na Salata. Mahusiano yao pia yakaota nabu.
Hayakulegalega hata kidogo. Mwisho yakawa ni mapenzi ya dhati, ila yaliambatana na maslahi ya nafsi yao. Walimkamua vilivyo Faudhi, Salata kupitia yeye mwenyewe na Makame kupitia Farida. Fadi alibakia na ukiwa wake. Walilewa wakastarehe mpaka wakahesabu starehe ambazo hawajafanya kwenye ulimwengu huu. Wakajikuta hawana. Hiyo ndiyo furaha yao. Mara kwa mara walikuwa wakikutana na Fadia kwenye kikao cha ngoma yao hapo Mbuyuni. Farida alikuwa akimwita Salata wifi, naye jina hili alilipokea huku nafsi ikimsuta. Ni nani apendaye kufyonza pipi na wenzake? Hili linahitaji tafakuri ya kina. Kwenye viwanja Makame na Salata kila mmoja alifanya shughuli yake bila kuharibu mpango wao. Salata aliamua kumwita Farida, wifi, njoo na maneno yako. Farida alimsogelea Salata karibu yake. Sawa, nieleze. Salata akafumbua mdomo wake. Wifi, ningelikushauri jambo moja kama utalikubali. Farida alimtazama Salata usoni kisha akamsikiliza kwa umakini. Wifi, unatakiwa umwezeshe kaka. Yule mshihiri hana dhamana. Zitumie pesa, omba, akikataa kwa pua. Zichote hasa. Farida alikuwa na bilauri ndogo ya mvinyo ikitamalaki mkononi mwake. Alipomalizia funda la mwisho akajibu hoja. Hakika leo umenipa neno zito, sina budi kulifanyia kazi. Hili ndilo wazo lililomkalia kichwani, kifuani na kwenye mishipa yake ya damu. Mawazo yote yaliyobakia yalikuwa mafu na aliacha yaende na maji. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Siku zilivyokatika na kwenda zake, ndipo usuhuba wao ulipoimarika. Walikaa kundi moja, walifanana kwa mbawa na hata kwa miguu yao. Hapo ndipo wakaamua kuruka pamoja. Walionekana pamoja kwenye vikao vingi vya mambo yao. Mpishi wa ubaya lazima aonje. Salata akaonjeshwa. Wewe ni wa kunifanyia mambo haya? Makame, umenilipa nini? Hili silo deni ninalokudai. Wewe mbwembwe wewe, unanilipa malipo gani haya? Salata alipanda jazba baada ya kumfumania Makame na mtoto wake. Sasa nimeshafanya, nenda wendako. Lakini nakuahidi nikizisikia habari hizi nje nitakuonyesha. Hili si geni, au umesahau? Salata, we ni muumini wa hii ngoma, au sio? Kuna ubaya gani mwanao kuingia kwenye ngoma hii? Au anafurahia wanaowenzio tu? Sasa acha na mwenetu awe memba wa ngoma yetu. Hivi ndivyo kudumisha utamaduni, silka na desturi. Atangazaye mirimo si mwana wa ruwari. Salata aliwacha mdomo wazi. Alikuwa akimsikiliza Makame Mbwembwe anavyotamba bila hata kujutia dhambi yake. We Makame, huogopi Mungu? Mtoto wangu unamnajisi. Ah, ni nani aliyekwambia Kibuki atapenda watu wasiojitambua kama wewe? Si mmejileta wenyewe tu? Nakwambia huu si msingi wa pungo hili. Umeibadili taswira yote kwa watu. Kila balaa inasukumizwa kwa Kibuki. Mimi hii si ngoma ngeni tokea mababu na mabibi, tokea asili na jadi. Makame alimsikiliza, aliendelea kucheka tu. Ukishamaliza kulia, nakwambia hivi, wewe unamzungumzia Mungu yupi unayemwogopa?
Wewe na Mungu wapi na wapi? Papo hapo Salata akatoka mbio, hakujulikana anaelekea wapi. Gome la udi si la mnuka vundo. Nusu saa baadaye akakimbilia kwenye ofisi ya Faudhi, mtaa wa Kizenga. Salata akavikatisha vichochoro vya mji mkongwe moja baada ya chengine. Alipenya penya hadi akafika. Hapo alimkuta Faudhi akiwa na kikombe cha kahawa. Alipomwona Salata alikiweka kikombe chake chini. Karibu sana. Salata alikuwa anapumua, pumzi zilikuwa juu. Faudhi alijaribu kumtuliza. Salata, tulia, uniambie, umepatwa na nini? Pamoja na usugu aliyokuwa nao, hili lilimfika, lilikichana kifua chake na kusasambua yaliyomo kifuani pake. Alipokiinua kichwa chake, tayari macho yake yalikwishaiva. Yalipomzidi sana, yakaipasua ghibu, akayatoa yake yote. Faudhi, mwenzako nina mtihani, nina msiba mzito. Faudhi akasimama akamgongagonga mgongoni. Pole sana, hii ndiyo njia ya wote. Tuseme tu kwake yeye tumekuja na kwake tumerejea. Salata akasema, aka hakika hakuna niliyompoteza kama mfu. Hakika msiba wangu ni mfu anayeishi. Faudhi akauliza, kwani uniambie hivyo? Haya yalikuwa mazito kwake, hakusimlika thumni yake. Inahitaji moyo, ila ilibidi amwage ugali baada ya Makame Mbwembwe kumwaga mboga. Nikwambie tu, ila inanibidi nikwambie ukweli, mke wako anatembea na Makame Mbwembwe. What? Unaniambia kweli? Fanya uchunguzi utajua. Uso wa Faudhi ulibadilika na kuonekana mtu aliyebebeshwa tafrani tele kichwani. Sawa, nimekusikia, nitalifanyia kazi. Faudhi akaitupa furaha na nafsi yake ilianza kuipambanua shaka aliyekuwa nayo kabla. Aha, ndiyo maana akahama chumba. Ala, ndiyo maana akawa na watu wasiofahamika. Yote yana mwisho. Akafuta machozi usoni mwake. Asante Salata kwa kunionyesha njia. Salata naye akajibu, asante pia. Kisha akaondoka akiwa angalau amepunguza joto la moyo. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Ujinga na kiburi ni watoto pacha. Havimpi mtu cheo, havinyanyui heshima ya mtu. Unanijua mie, utaniona nitakuonyesha. Hii ndiyo tasbihi ya watu hao. Watu wawazao kwamba hawatarudi udongoni, wakasahau udongo ndio asili. Huyatoa, wakayaramba, wakayarejesha, wakayapeleka, yakakaa kwenye ubongo na nyoyo zao. Maneno yao ya ncha mbili, hujua na kujuana, huona na kuonyeshwa. Haya hayaachi kuwajua na kuwaonyesha. Vichwa vyao vimejaa upumbavu, wakasahau uwerevu ni taa imwonyeshayo mtu njia. Upumbavu na umbumbumbu ni kurwa na doto. Hawi mtu mpumbavu asiwe mbumbumbu na kinyume chake. Faudhi hana kawaida ya kurudi mapema nyumbani. Hutia nanga na kuweka breki kwa wakwasi wenziwe. Hupuyanga huko vikaoni mwa karata na kahawa. Ana wasiwasi wa nini? Mjini huitwa arbab. Basi hubakia mpaka atosheke na habari za redio Kifua, habari za kusifu nchi za watu na kuchafua nchi yao. Wakasahau usemi wa wahenga, kipende chako ukisahau cha mwenzako. Hukaririwa Faudhi akisema.
Punguza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ndio ndwele za watu wenye biashara zao. Hawatamani kupungukiwa na sumni. Hakika leo alikuwa taabani. Mazonge alimfata huko huko, yakamfumua kichwa na kifua. Hesabu zote akazipiga michoro. Hakuzipatia, si za madeni yake wala ya wadaiwa. Ukiacha mbali mambo ya Farida yaliokuwa yakimla roho. Alivurugwa akavurugika vibaya, alikonda, akazidi kuwa na mawazo uji, tope na uchafu. Pesa zake zilikuwa za bure, hazikuweza kabisa kununua furaha. Kumbe pesa haziwezi kununua furaha. Pamoja na yote hayo, pesa ni sabuni ya roho. Mwenye nazo huonekana mfalme. Akawashika wasioshikwa, akasalimiwa na wasiosalimika. Pesa hubadili mwonekano wa mtu kabisa. Wapo watu wamekuwa ni wazungu, Waarabu au Wahindi kwa sababu ya pesa zao, au wakafanywa kinyang'anyiro na jamii zao na zisizo zao. Siku zilipopita, maisha yakawa shaghala baghala. Ndipo nafsi yake ilipoamua kurudi na kumpa ushindi Farida. Ilibidi arudi mapema ili apate nafasi ya kukaa na mkewe. Nafsi ilipokea mawazo, mawazo ya jakajaka la wivu lililokuwa limemshika barabara. Nafsi ilitaka kumstahili Farida. Kipi kilikusibu? Kwa nini unaondoka bila ruhusa? Ulimi ulikuwa mzito na ubongo ulikuwa ukienda na kurudi. Baada ya siri kutolewa na Salata, Faudhi hakuwa na njia ila kumkabili Makame Mbwembwe. Alipiga moto gari yake na kuelekea Forodhani baada ya kupata habari Makame Mbwembwe ipo hapo. Lau kama angelijua kitakachomtokea, basi Makame Mbwembwe angeliingia mitini mapema. Wakati anaitizama zumari yake kwa ustadi, alishtukia Faudhi yuko mbele ya macho yake. Wewe, si unajifanya ni kipanga wa kuinda ndoa za watu? Leo nitakuonyesha. Vibao na mateke kutoka kwa vijana watatu waliofuatana nao vilimtosha kumsambaratisha Makame Mbwembwe. Nileteeni hilo zumari lake, maana hili ndilo linalomtia kiburi. Wakalibeba wakaondoka, wakamwacha Mbwembwe akigaagaa kwenye majani ya bustani, huku kadamnasi ikimtizama. Amekuwa mkiwa, hana zumari na hali yake ikawa tete. Ikamjaza uchungu, akakiweka kisasi. Fikra zake zikampeleka kwamba Salata ndiye msaliti nambari moja kwake. Akafunga safari hadi Fuoni. Gari likampeleka alipo Salata Fuoni Kipungani. Aha, dia, mbona uso umevimba? Salata alijifanya kama hajui kilichompata Makame Mbwembwe. Naye pia akihemua akajibu, usiku nilikunywa kupindukia na pakatokea ugomvi, haya ndiyo yalionipata habibi. Yote aliyajua ila akamwachia mwenyewe. Na kuomba twende, Makame Mbwembwe alimwambia Salata. Naye akajibu, siinui mguu hata hapo, nimechoka Mbwembwe, we nenda tu. Makame Mbwembwe alimtazama kwa huruma. Wewe Salata, hata huruma upati? Naomba uniwahishe hospitali, hali yangu si nzuri. Salata alimtazama usoni, kisha akasema na nafsi yake, huyu ana nia gani? Anataka kunipa msala. Ila baada ya kupingana na nafsi yake mara kadhaa, nafsi ilisalimu amri na kukubali lile la Makame Mbwembwe. Haya, twende, ila tusichelewe. Makame alichekelea moyoni kulikamilisha hili. Akamchukua kwa gari lake, Alipofika maeneo ya Masingini, alitoa bastola na kumpiga nayo kichwani. Pale pale Salata akakata roho. Mto wa damu ukasambaa kutoka kwenye gari hadi chini. Hiyo ndiyo dhambi ya usaliti wako. Kukata roho ya mtu ni jambo kubwa, si jambo la mchezo. Wasiwasi ukamwingia, moto ukamwakia moyoni mwake. Wahaka ulipomjaa akaitumia bastola yake akajipiga nayo kichwani, akakata roho. Hapo ikahitimu tarehe ya Makame Mbwembwe na Salata. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Kwenye kiti akitafakari Faudhi hasara na mambo yanayomzonga, Faudhi akapata nafasi ya kutazama televisheni. Mtangazaji akatangaza, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba maiti imeokotwa. Unafikiriwa ni mwili wa mpiga zumari maarufu Makame Mbwembwe na mwili wa mwanamke ambaye bado hajajulikana. Jeshi la polisi linafanya upelelezi juu ya tukio hilo. Hapo hapo alibadilika. Hakujua akae, alale, akimbie, aruke au ajiue. Mawazo yakahamia kichwani mwake. La haula, Mola wangu tunusuru waja wako. Mdomo wa Faudhi ulifunguka, akatamka hata yasiyofaa kutamkwa. Hakujua roho ikapata konzo. Wasiwasi ukamwenea na kutapakaa mwili mzima, kisha ukajisegeka kwenye chembe cha moyo. Mdundo wa moyo ulifanya mishipa ya damu kutotulia. Akatetemeka, mwili ukasisimka, jicho likamtoka. Akamtazama Farida, akatamani kunyanyua mkono kumpiga kibao. Nafsi yake ilimwambia, wewe kisirani ndiyo sababu. Kipofu kilimtoka. Nafsi ya Farida ni kama ilijua inasemwa na ikajibu mapigo. Hebu nitokee na michosho yako, nani kakutuma? Si kiherehere chako na mdomo wako usioweza. Siku zote nakwambia ujuba hauna kheri. Nakwambia tena uniachie. Nafsi ya Farida ilikuwa inamchejeua kama sikumdharau Faudhi. Endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Huo ulikuwa ni mwiba mkali kwa Faudhi. Tofauti na samaki, mwiba ndio uzima wao, ndio kinga yao, silaha kwa adui yao. Kwa Faudhi ni kama vile ngogo akipenyeza mwiba wake kupitia kooni kisha kusehelea moyoni. Akaugongagonga kwa mwiba huo, akaumwagia sumu ya kutosha, kisha akauvimbisha na sumu yake kutapakaa nyongoni. Nyongo mkalia ini. Kaambukizwa sumu kwa ini kisha ikatapakaa kichwani. Haya alipomkifu akachukua simu akampigia rafiki yake polisi wa kituo cha ng'ambo. Ukwasi wa Faudhi ukamfanya kujenga usuhuba na Kasim. Faudhi kwa pesa zake, Kasim na cheo chake, alitetemeka alipopokea simu ya Faudhi. Alo, Kasim, nakuomba uje hapa nyumbani kwa haraka iwezekanavyo. Sauti ya Faudhi ilimfanya Afande Kasim kujua huko hakuna salama. Afande Kasim akawacha kuandika, akaitupa kalamu, akaitika wito. Wito wenye baraka. Haya ndiyo tuwazae waja leo. Vichwani mawazo yao ni kupata si kupatwa. Nani akutakaye? Huna, hupati wala huchumi. Binadamu ndiyo hulka zetu. Nadhani ni tabia za kila kiumbe.
Jaa lenye uporo ndilo lijalo mbwa na kunguru. Kila mja hupigania riziki yake, alalaye ndiye afaye. Njaa ikamhilikisha, ikamtia vidonda vya tumbo, ikamshusha presha na kumuli ya mbali. Ndiyo maana wahenga hawakuacha kunena, mkono mtupu haurambwi. Dakika chache akafika kwa Bwana Faudhi. Haya, nieleze Bwana Faudhi, kumezidi nini? Umekutwa na nini tena? Afande Kasim alikuwa akimtazama Faudhi alivyosawajika. Si raha, ni fadhaa iliyojitokeza kwenye paji lake la uso. Ni mengi nilionayo kifuani mwangu, mambo yaliyovimbisha moyo wangu yananiperekecha na kuniumiza. Naomba tuingie huku ukumbini tuyazungumze. Kwenye ukumbi mdogo wote waliselemea huko. Shaka ilibakia kwenye nafsi ya Farida. Alitaka kujua kilichozungumzwa baina yao. Kulikuwa na jambo kifuani mwake. Farida alilificha hili, ila wasiwasi ulikuwa upande wa Afande Kasim. Hapa nisipochangamka imekula kwangu, ilinong'ona nafsi ya Farida. Lazima nijikaze, mtu mzima niliyepea fikra. Haya yote yalinakiliwa kwenye nafsi hiyo. Alitafuta mbinu za kuelewa, akawaza, akatabasamu baada ya kuipata. Alitabasamu baada ya kuona simu ya Faudhi ikimtazama. Akatabasamu na alihisi ua zuri linalompa faraja siku ya leo. Aha, sasa mambo bomba. Hakupata tabu ya kutekeleza kile alichoamriwa na nafsi. Mume wangu, umesahau simu yako, imeingia ujumbe. Farida alimpelekea mume wake simu. Simu ilikuwa tayari imefunguliwa sehemu ya kurekodi. Mazungumzo yote yalirekodiwa pasi na kubakia neno moja. Walipomaliza mazungumzo yao, wakanywa chai huku akifurahi. Moyo wa Faudhi ulionekana kubaridika. Sawa mkuu, hakuharibiki neno. Wawili waliagana, walionekana ni watu walioshibana hasa. Mlete nyumbani shemegi, usimweke ndani tu, mtoe angalau utando wa macho. Unguja hii kubwa na ina historia kubwa, mpeleke sehemu zitele, Fukuchani, Kizimkazi, Ngome Kongwe, huko kote ajionee utajiri wetu, utajiri wa kitamaduni, alihamasisha Afande Kasim. Hapana shida, wiki hii nitaenda Pemba kuwaona jamaa kidogo. Tutaenda Mkamandume, Pujini. Nasikia Vumawimbi kuna chumba cha chini ya bahari. Nimetia nia ya kukilala, aliongeza Faudhi. Msikilizaji, usikose sehemu inayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abeid.